CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Nafasi ya wazee kuingia katika Baraza la Wawakilishi lipo katika mchakato ili kufuatilia na kusimamia haki za wazee. Mwalimu Hassan Ibrahim Suleiman, Mkurugenzi wa Idara ya Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, akizungumza katika mafunzo ya Jumuiya ya Wastaafu na Wazee Zanzibar, amesema serikali ipo pamoja na wazee.
Wazee mkae mkao wa kula, na pale tunapokuja kwenu kuwapa hamasa katika shehia na wilaya na kuwaelekeza jinsi ya kugombania katika nafasi hizo, msikae mstari wa nyuma, mkae mstari wa mbele kuchukua nafasi mbalimbali katika mabaraza hayo. Na naam, si siku nyingi tutakuja katika shehia, katika wilaya na mikoa mbalimbali kuja kuwapitisha muongozo wa mabaraza hayo. Kwa hiyo sasa tuna rasimu ya kwanza tutaileta kwenu, mtaingiza mnachokitaka na kile ambacho hamkitaki mtakitoa, na hatimaye mabaraza hayo yatakuwa smart. Na Mheshimiwa Rais aliwahi kuambia kwamba atalisimamia na kalisimamia kweli, na ana mpango kama mlivyoomba mbele huko, tuombe dua inshallah, baada ya uchaguzi pengine kutakuwa kuna nafasi ya wazee katika kuliwakilisha kupitia baraza la wawakilishi. Uzee na kuzeeka, nani kama Dokta Mwinyi? Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo wito wangu, mtambue kwamba serikali iko pamoja nanyi.
Hapa Bi Fatma Hamza Amer anaelezea kuhusu ushiriki wa wazee Baraza la Wawakilishi.
Kama katika vitu vilivyozungumzwa pale, wanatafuta sasa njia ya kumpata mzee mmoja wa baraza akawe mwakilishi wa wazee ndani ya baraza la wawakilishi. Ni jambo ambalo linatia faraja kubwa na linapendezesha. Kwa hiyo sisi tunalihesabu kwamba ni jambo jema, ni jambo zuri. Wazee nature yao ni think tankers, wanabakiwa na mawazo mazito kwa sababu vitu vingi wameshaviona. Kama walikuwa wanafanya kazi, wamefanya kazi mpaka kustaafu, misukosuko mingi ya maofisini, ya mahala wapi, ya mitaani. Kwa hiyo community wameiogelea katika kila hali. Kwa hiyo sasa wazee wale wale sasa hivi wamekuwa wao wazee, baada ya wao kuenziwa ndio wamewekwa chini, wanatolewa thamani. Sasa tunataka ile thamani ya wazee iweze kurejeshwa, hata kama atakuwa mzee basi bado tunamhitaji, bado kuna vitu anavyo tunavihitaji na sisi tuweze kuvipata, kuwaendelezeshea wadogo tulionao. Sasa tutalisimamia wanachokwenda kukifanya wao kwa manufaa yetu sisi, lazima sisi wenyewe na sisi tusimamie. Waswahili wamesema ukibebwa ujikaze, watakuwa wanatutetea sisi. Sisi tunavyoviona tutakuwa tunawapa wao waendelee barazani vikaongewe. Baraza la Uwakilishi vitu vinavyokwenda kwanza vinatokana na miswada. Kwa hiyo hili litakapokuwa linaundwa, utatangulia kuundwa mswada kwanza wa wazee kuingizwa ndani ya baraza. Pale ndipo kutaonekana umuhimu wa wazee uko wapi. Pale zinachukuliwa negatives and positives, vipi vingi.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Zulefaisa Suleiman.